Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi pamoja na Mwijaku. Mwijaku bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram naona ameamua kulivalia njuga hili swala la Harmonize kudai haki yake kwa Diamond Platnumz, Wasafi kiujumla, lakini pia wasambazaji wa muziki ambao ni Ziiki. Unaona bwana, kampuni la Ziiki. Sasa tuliona jana Harmonize ameweza kulalamika sana, na sisi tumeweza kukusogezea pia hiyo taarifa. Harmonize akiwa analalamika kwamba bwana, Wasafi pamoja na Ziiki wameshirikiana katika kuiba hela zake. Kwa hiyo akaomba serikali, akamwomba naibu waziri wa sanaa, utamaduni na michezo, sijui michezo, utamaduni na sanaa au hivyo yani, au sio? Ya ambaye ni Mwana FA, waziri ambaye naibu waziri ambaye ameteuliwa juzi tu hapa. So amemwambia kwamba naibu waziri, naomba tafadhali uanze na hili. Wasafi pamoja na Ziiki wameungana kuiba pesa zangu. So naomba uwashughulikie haraka na mara moja. So mara ya kwanza Mwijaku kitu ambacho aliweza kukiandika baada ya Harmonize kuwa amelalamika hivyo, Mwijaku akasema nipo tayari kuchangia gharama zote za mwanasheria kutetea haki yako Harmonize. Siungi mkono dhuluma hata siku moja. Inshallah haki itendeke. Unaona bwana. Akaja akaweka tu pale hashtag gharama haki itendeke, hashtag siungi mkono dhuluma. So baada ya kusema hivyo, sasa hivi tena amekuja na kuandika tena ujumbe mwingine ambao anasema nimefurahi sana kuona idadi kubwa ya wasanii pamoja na wadau wa muziki wamenipigia simu na kuni DM kuomba kuchangia gharama za mwanasheria au za wanasheria watakaosimamia haki ya Harmonize isipotee. Pinga dhuluma popote ulipo, asante sana. Unaona bwana. Alafu Mwijaku kwenye caption akaja akasema nafanya mawasiliano na bosi Jembe ni Jembe kunipa utaratibu wa kuchangia na kuniruhusu au ataniruhusu nikae nayo mimi mwenyewe. So baada ya kusema hivyo, huyu akaja akasema kwenye hili Watanzania wengi wanauliza kama Harmonize anasema alimpigia simu Magufuli kipindi Mondi anatakiwa kuondoka nchini hadi safari ikaahirishwa na Harmonize akapewa stahiki zake. Hii ni weak, kwamba hii ni weak point, haina mashiko hata kidogo. What matter, unaweza pewa stahiki lakini bado kuna janja janja. Nchi kubwa kama Marekani zina rubuniwa sembuse Konde. Anasema sisi bado tunasimama imara na Konde, no matter what, no matter what. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba mnauza vichwa alafu Mondi wala hajali lolote. Kwamba mnaumiza vichwa alafu Mondi wala hajali lolote. Mwingine akaja akasema Simba anawatesa sana. Anasema kwamba hata ashtuki. Mwingine akaja akasema kwamba Harmonize mwenyewe hakutaki huko. Anasema hilo umeng'ang'ania kweli kweli. Mwingine akaja akasema Mwijaku acha unafiki. Mbona ulibonga sana Angela alivyoondoka Konde Gang? Sasa hivi unajifanya upo na Harmonize, ila we jamani mnafiki sana. Ukizeeka lazima uwe mchawi choko wewe. Kwa sababu kwamba kweli na mkimalizana na Wasafi mwenda Afrima Award na watoa tuzo wengine, maana nao wanawadhulumu kwa sababu hana hata tuzo ya mchongo. Mkimalizana na hayo mshtaki pia kampuni zote, maana hata ubalozi wa bangi hana. Mbwa nyinyi mnafikiri bangi ni chai? Uchizi umeanza mdogo mdogo, muulizeni kilichomkuta 20%. Du. Ya huyu naye ni maoni yake hayo. Mwingine pia akaja akasema kumbe na kweli Konde Gang sio yake, ni ya Jembe ni Jembe. Anasema akiongea na Pimbi, akiongea Mr Pimbi anaonekana mfupi, ufupi wake unamsumbua. Mwingine akaja akasema kwamba please please do it brother. Anasema kwamba that is unacceptable and it is a corruption. Wasafi na ZIIKI MEDIA should be arrested. Mwingine pia akaja akasema kwamba mtafuteni bwana madam anapatikana, mwiteni madam yu karibu. Mtu mbaya na aache njia zake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu.
Na arejee kwa Mwenyezi Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Isaya 55:6 mstari wa 7. Pia akaja akasema nimegundua kitu Watanzania wengi ni wafuata mikumbo tu. Utakuta comment zinafanana eti bila ya Monde tusingemjua Harmonize. Kwa hiyo ndo amwachie aendelee kumuibia, sio poa. Anasema kwamba miaka 3 hajagundua na eti hana uongozi. Anasema cha msingi hawezi kuwatuhumu watu kama ZIIKI Media. Anasema kama sio kweli na ndio maana wameleta jibu. Sasa mtu anadai haki yake, mnamuona mbaya kisa katajwa Diamond Platnumz. Yametokea kwa kwamba yametoka kwa mjambaji yamemgeukia mzibapua. Do, anasema kwamba alojamba Diamond Platnumz hana kosa, ila Harmonize kazibapua ndo mwenye kosa. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Anasema Harmonize kasema hakutaki wewe na wenzio kwa kashifa mnamfanyia na kipindi kwamba na kipindi amewahi kuwasaidia au hujasikia. Huyo akaja akasema kwamba ila Mwijaku kazi yako ni ngumu sana ise. Mwingine pia akaja akasema wakati Harmonize anataka kutoka kwenye haso zake hakuchangisha hata mia. Yaani jamani, nataka nikwambie ndugu yangu, mimi wakati nahangaika na maisha haya nilionayo, nilichukuliwa na shemeji yangu nikaenda kupiga kazi Omani. Nikafanya kazi, nikazalisha pesa kiasi kwamba nilijiona tajiri mkubwa. But end of the year shemeji aliniambia, sasa umekuwa kijana wangu, go and start your own life. Anasema pesa niliyoondoka nayo pale haikuwa sawa na matarajio ya wengi, hata ndugu zangu wa home. Lakini kikubwa kinachonifariji ni ujuzi, brandi na uzoefu nilioupata ambao hadi leo still nashukuru sana shemeji yangu no matter what. Unachotakiwa kujua kwenye maisha, kuna sheria ya kutumia, kwamba kuna sheria ya kutumika before you reach somewhere. Anasema kwamba lazima utateseka, utadhurumika na mwisho wa siku utakaa fresh. Hata wewe Mwijaku kuna ndugu zako walikula jasho lako somewhere. But walikula kwamba but walikula go ahead ya life yako. Anasema kwamba but walikula go ahead ya life ya Harmonize. Kwa sasa sioni sababu ya kudai milioni 100 wakati alilipa milioni 500. Mnachotakiwa kufanya ni kumfanya Bwana Rajabu aanze kuimba huku anaangalia nyuma. Anasema ni rosi hiyo kwa game yake. Mwacheni kijana apige kazi. Makesekesi ya nini yana drop to down. Anasema kwamba hebu fanyeni kama hakuwahi kuwa WCB unless save my comment. Haya bwana.